Assalamu alaikum.
Waalaikum salam, vipi hali?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Acha mimi sasa ndo niende hivyo kazini sasa.
Na pesa mimi.
Ni mambo yani toka jana mambo yako vizuri, lakini si wajua mimi nikiwa fresh nitakucheki.
Yaani kila siku mambo yako vizuri tu, kila siku mambo yako vizuri. Ndio vipi yani hivi?
Acha niende nitarudi nitaja kupa.
Na mimi mwenzako niachaje hivi?
Acha niende nitaja kupa.
Ah jamani, mbona hivi lakini?
Acha niende ngwai huko. Acha niende naja.
Ah, mimi nachoka.
Msichana ni mimi namwambia anipikie chai, sijui hapa. Shafunga. Ah. Wewe. Akili zako siko sawa kweli? Ha?
Jamani, mume wangu ndo naanza kuingia.
Waanza kuingia wapi na unajua asubuhi mimi lazima ninywe chai bana, mbona naletea hizo lakini?
Sisi mimi nakuacha unala, mimi natoka mara moja nakwenda kwa anti yangu.
Sasa kwa anti yako na mimi nani muhimu? Anti yako na mimi nani muhimu? Buna nenda mara moja dukani bana kwa wewe si wajua kule uenda chukua tia hesabu, mimi naja kulipa mwisho wa mwezi.
Kwanza hujaniachia pesa ya maziwa.
Mbona nataka kunisumbua wewe msichana lakini ah. Nenda ukachukue maziwa uje upike bana. Mimi nasikia njaa nataka kutoka haraka. Ah. Msichana wengine bana. Ah. Ni afadhali nikale kule kwa nyumba ya pili.
Ah, huyu mbona ashiki simu jamani? Eh, halo shogangu. Eh, niambie vipi? Ah, shwari tu. Eh, ndo hivyo ndo nakwambia yani. Yaani unilete ujinga kila siku kimwomba pesa sema hana pesa tu. Nishachukua virago vangu mimi ndo hivi niko nje tunavyoongea saa hizi, sawa? Ah, sawa, ngoja nipigie, sawa? Haya.
Simu inaita. Halo baby.
Wewe uko wapi?
Ha?
Njoo hapa nyumbani mimi nitaka pesa kusongwa saa hizi.
200. Nakutumia basi sasa hivi, relax.
Ah, sawa.
Ah, mwanangu. Sichamiwa hivyo magetoni mwanangu. Sure.
Inshallah brother, na noma.
Tachekiana basi.
Raundi mbili.
Oh. Na kuja mbio huko basi. Mama, umeona shilingi 200 nakutumia?
Eh, naona itafanya nini 200? Ona mpesa yenyewe 200, si ndio? Kwa kuwa nitumia 200 ndio anaongelesha mwana shilingi 200 nakutumia. Mpesa inayo.
Sasa hiyo mimi napambana huko natafuta napata hiyo.
Wewe hoja kupambana?
Ushukuru.
Hoja kupambana 200 tu ndio wasema naona shilingi 200 hapo. Wewe ni mzima kweli?
Basi angalia fanya vinisikize. Mimi nitaenda tafuta zingine nitakupa mama.
Eh. Eh. Utafute zingine.
Kazi kwa vizuri leo pia nielewe.
Mbona lakini una akili lakini eh? Wewe kila siku huna pesa tu. Mimi pia ninachoka. Huko ndani kwako kwa kuzoma, huko shaba kila kitu changu. Kwa hivyo mimi ninachotaka hapa ni talaka yangu.
Usifanye hivyo. Mimi niko chini ya mguu wangu, mimi niko chini ya mguu wako.
Nifanye hivyo nini? Nisifanye hivyo nini tena? Nikusikize nini tena? Sina cha kukusikiza.
Mimi usifanye hivyo. Angalia usifanye hivyo mambo ya talaka tikisa maana talaka.
Sina cha kukusikiza, kebu niache.
Ai.
Ambie babe, kitambo sijakuona kweli wallahi.
Poa. Mi nipo sijui na shughuli shughuli saa hii.
Ah, kwa hiyo shughuli zako muhimu kuliko mimi.
Shughuli mara moja mara moja, kuna kazi fulani nafanya saa hii.
Oh.
Nauzauza vipuli nini.
Kheri pia. Mi yule anichosha kile kimbirikimu kule nyumbani.
Eh, sijui.
Yaani kila nikiamka ninakiona hicho tu cha tembea tembea kama kibwengo yani.
Hmm.
Nataka nimtoe pale lakini sio maslahi.
Eh.
Maslahi ndio maana yanitoka pale. Niambie.
Ah, kama cha kuzengua kitoe bana, sije
Nataka tupange mwisho wa mwezi huu tuende vacation alafu.
Inshallah wa.
Hivi Zenji ushenda Zenji?
Oh, nakupata.
Ah, kule tuende baharini. Hata ile island naweza kuinunua ile island.
Halo, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Jambo.
Jambo.
Naombea kidogo dadangu.
Haya, bismillah tena.
Napita huko nyuma huko napata chi pale mume wako na msichana mwingine pale.
Ah, kakangu.
Wallahi.
Sema kweli.
Wale kama uniamini ukienda tu hapo mbele hapo kona hapo utamuona kama unaamini.
Eh. Sawa basi, asante.
Ah, inshallah dadangu.
Haya.
Mwaka tutapiga mwaka.
Ya, mwezi na nusu.
Ah, wezi mwaka.
Ah, mwaka tena.
Basi wewe huwezi raha.
Ah, mwezi na nusu.
Huwezi raha. Ah, wewe huwezi raha kabisa maana watu ambao wanazoziweza hizo raha wanaenda mwaka mzima. Utapiga mwaka ama mwaka na nusu.
Ah, mwaka gani? Mwaka mzima.
Twala
Mambo gani hayo mwaka mzima kabisa?
Hebu Zenji, hebu ngoja kiasi. Zenji baadaye. Si mke wangu huyu. Hebu ngoja, ngoja ngoja.
Kuna nini?
Ha?
Kuna nini?
Hebu ngoja wewe, acha kunitatiza.
Yaani mimi kila kitu ninachomfanyia pia bado yani. Hey.
Pole bana.
Chana mimi wewe, niache.
Kwa hisani yako wallahi, shiko shetani anipitikia tu kweli.
Wewe kuna kitu gani wakosa kwangu wewe?
Wallahi shetani tu katika vitu vyote mimi hata sitaki kuachana naye.
Ama ana kitu gani ambacho mimi sina? Angalia wewe enda tu.
Yaani uko hivyo.
Just go.
For real?
Enda.
Are you serious?
Nenda. Sitaki hata kukuona mimi ama nitakuitia polisi.
Ah!
Ehe, nenda, sitaki kukuona mimi.
Afande.
Eh.
Lakini loko shetani tu wallahi.
Wewe nenda na shetani wako. Nenda. Sitaki stori zako mimi tena, nenda.
Sawa.
Pumbavu sana. Chamba masiara bana. Ah, uendapi?
Salamu alaikum.
Sitaki salamu zako. Wansalimia nini?
Mpaka salamu mzee wangu.
Kodi ulipi wansalimia mimi? Sitaki salamu.
Basi njoo, ndo kwa naelekea ndani vipi, mbona unaona kumfungwa pale mlangoni?
Nini? Nishafunga.
Sasa kuna vitu vangu pale ndani, kuna nguo zangu.
Vitu gani hivyo? Vitu vitalipia hiyo kodi ambao hukulipa miezi mitatu ijayo.
Sasa kwa hisani yako naomba mzee wangu unifanye kama unipate kama wiki moja, maanake kuna shida mbele zimenitokea mwanangu, hata nikikueleza sasa hivi uweze nielewe.
Hakuna wiki wala days wala month hapa kudadeki baba huingii tena hii nyumba.
Sasa mimi nitalala wapi bro?
Sawa, wataka kuselelea tu, hakuna. Hakuna.
Nipe hata kama wiki ndugu yangu.
Sikupi lolote.
Nitalala wapi bro?
Na usiingie huko ndani. Pumbavu.
Leo ishakuwa tabu maisha do, mimi hata sielewi mfanye nini tena. Leo mimi hata sijui mfanye nini. Kilichobaki hapa ni kuuza chupa kuni nipate kurudi nyumbani. Chani niende.
Ama kweli kila siku ya maisha ni darasa na kila tatizo unalolipitia ni mwalimu. Ila ipo siku kwenye maisha yako atakuja mtu ambaye atakufanya utambue kwa nini haikuwezekana kwa wale wengine. Ipo siku.
Niambie.
Poa. Sana?
Moha.
Oh. Una nini? Mbona yani ukakamba una mawazo mingi?
Da, dadangu hata wewe niache tu. Nataka kukueleza shida zangu, sidhani kama zanisaidia.
Nieleze.
Ilikuwa hivi.
Ah, pole.
Ah, shazoea dadangu. Wasichana ndivyo walivyo. Iko sawa, hali ya maisha huwa hiyo tuelewa.
Sijali, wajua kuna wanawake wengine hawana uvumilivu kabisa.
Do, mimi kweli mimi naamini wote wako hivyo.
Sio wanawake wote wako hivyo.
Wengi wapenda pesa, bila hela atakudharau dunia hii.
Sasa wewe, yani mimi naye hatuna tofauti.
Umenieleza. Pole pia kilichokutokea.
Ndio hivyo. Eh.
Pole.
Ndio hivyo. Sijali, ni hali ya dunia lakini.
Lakini ndio hivyo hali ya maisha, shazoea.
Acha hata wewe inuka twende tu. Wallahi mimi ninatokea kukupenda.
Ati nini?
Ninatokea kukupenda tu.
Yaani hali nilionao na nataka kuniambia umenipenda dadangu.
Eh.
Yaani hali niko nao sasa hii.
Hiyo hiyo hali uliyoko nayo wewe.
Sina kazi, sina makao ya kuishi.
Hiyo hata haina tatizo kwangu.
Sasa mimi nitakaa wapi? Sina, yani sina, sijui nifanye nini hapa nilipo.
Wewe hiyo, yaani masala mengine yote niachie mimi.
Mimi nauza chupa tu na kuni hapa, mbona natulia na tegea time.
Hasa kwanza leo utauza tena chupa wala kuni.
Utondanganya.
Asikudanganye. Sasa kwa nini nikudanganye?
Twende.
Twende.
Nenda na hivi huku ndo rahisi.